Umvalishe Pampers wewe hivyo umuosheoshe.
Kwa hiyo Young Africa kumbe wanadekezwa.
Kwa hiyo wanadeka, wanadeka, hawataki, wanataka usiwagonge. Kwa hiyo kazi imeonekana, si tayari umeona, si kazi imeona. Tumefurahi kama taifa.
Mmemfunga mtani ikiwa alikuwa na mmemfunga mpinzani
Sisi sio mtani wetu, sisi sio mtani wetu. Sisi tumeifunga timu kama ambao tumeifunga timu yoyote, kama tuliwafunga Mtibwa, kama timu yoyote tumewafunga timu. Sisi sio watani wetu.
kawaida lakini mmemfunga mpinzani wenu huyu wa leo ikiwa alikuwa anafanya mchezo wake kama hatua ya maandalizi kuelekea mchezo wake mkubwa zaidi wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sisi tumewafunga tu kawaida.
Hii kwenu inaleta heshima gani? Hii kwenu imewapa tafsiri gani zaidi kwa upande wao?
Sisi kwetu hamna kitu. Yaani kama wao walikuwa wanatazama kama mchezo wa maandalizi, sasa hiyo wauze wao. Sisi kwetu yani kawaida tu. Yaani sisi hii ni sawa na tumemfunga mtu mwingine yoyote ule. Yaani hii timu tumewafunga hapa kama tumewafunga Kagera Sugar, yaani kawaida tu vile vile tumeona vile. Hamna cha tofauti. Hamna cha tofauti.
Mara ya mwisho tulizungumza ukasema wakiingia kwenye mfumo saba zitawahusu, wamejikwepa kwepa leo tumeona mpira umetokea.
Wamejitahidi, wamerukaruka, wamejitahidi kuzuia zuia magoli. Wakati mwingine na walikuwa na siku njema pia kwa sababu tumekosa magoli mengi ya wazi, tungeweza kuimaliza mechi kipindi cha kwanza, lakini ndio hivyo tena, bahati mbaya. Cha msingi point 3 na inatosha.
Babu Zaka, pengine watu wanasahau kiwango cha Yahya Zayd msimu huu.
Abdallah Amana ameongeza idadi yake ya magoli, ana idadi ya magoli 13 zaidi ikiwa sawa na Stefan Aziz Ki. Hii inaenda kuleta tafsiri gani kwa wapinzani hawa wawili?
Sasa sijui kama kuna wengine unajua nyinyi mnahesabu waandishi. Yaani hata ukienda kumwambia Fei hivyo anashtuka, 13 anashtuka, yeye wala hana kazi ya kuhesabu.
Hajui.
Hajui, yeye kazi yake ni kuweka na basi kutulia. Anapiga tobo anatulia basi. Hayo mambo mengine wala sio kazi yake.
Hii kazi yake unaionaje katika kuamua kiatu cha mfungaji bora wa msimu?
Kama sisi kwetu ni furaha kwamba sio tu kiatu, kwa sababu anacheza kwa ajili ya timu sio kwa ajili yake. Kwa hiyo hicho kiatu sio cha muhimu sana. Cha muhimu ni timu imeshinda, hilo jambo la maana.
Sasa mbali na yote, Fei baada ya kufunga goli alishangilia, lakini akakumbuka alipotoka, akaomba radhi Young Africans. Kitendo hiki kama vile cha kiungwana kwenye football na kizungumziaje?
Ya ndio uungwana wa mpira. Uungwana wa mpira uko hivyo. Kwamba timu ulikuwa una vizuri, ukiwafunga unawaambia mashabiki kwamba mimi niko kazini nawafunga kwa sababu ni kazini, lakini sina ugomvi na nyinyi kwa sababu niishi nao vizuri, na ndio uungwana. Fei ni kijana mmoja muungwana sana, cheza mpira kiungwana, maisha mazuri.
Babu Zaka, ni kama tumesahau kiwango cha Yahya Zayd.
Babu Zaka leo uwanjani, akiangalia boli hapa jinsi gani mnatafuta alama tatu.
Oh, okay.
Kuwepo leo.
Mliongea naye labda anasemaje?
Hajaongea chochote.
Sasa mimi nitasema nini?
Bila shaka alikuja kuitazama timu yake ya Azam.
Mimi sina cha kusema.
Yes. Basi pengine kuna nafasi yoyote kama mchezaji akiangalia nafasi ya pengo lake katika timu ya Azam FC unamwambiaje?
Sisi Azam FC, Dube ni kijana wetu, tunampenda sana. Hatuna ugomvi naye. Hajawahi kukosa nidhamu ukiwa ndani ya Azam FC. Kwa hiyo ni kijana wetu, wala hatuna ugomvi naye, roho safi kabisa. Amekuja kutuomba, anataka kuondoka, tumemkubalia aondoke, wala hatuna ugomvi. Yaani hatuna tatizo naye hata dogo.
Kuna simu iliambiwa itaita leo hapa. Unaijibuje?
Kuna swali lingine?